Gen Men.
Let's go!
Do it for the many.
Jumatatu ya wiki hii nilikupatia taarifa kuhusu latest interview ambayo rapper 50 Cent alifanyiwa na Harry Meba. Huyu ni host kupitia MSNBC huko nchini Marekani, na ni mambo mengi ambayo alizungumza kwenye dakika 42 ambazo waliketi kwa pamoja kuzungumzia muziki na maisha ya rapper 50 Cent tangu Rising to Fame, masuala ya biashara, muziki, filamu na kadhalika. And kwenye taarifa mwanzo ambayo nilikupatia kwenye hii interview ambayo alifanyiwa last week ilikuwa ni kuhusiana na yeye kureact juu ya ukubwa wa msanii Jay-Z, kumcompare pamoja na Future na kusema kuwa Future ni msanii mkubwa straight kuliko rapper Jay-Z, na yeye pia kujipa nafasi ya kwanza na kusema kuwa baada ya yeye Jay-Z ndio anafuatia, lakini pia kumuingiza Eminem katika mazungumzo hayo. Sasa haijaishia hapo, kuna hiki kipande cha video ambacho kwa sasa kimekuwa kikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, hasa kwenye source mbalimbali za kiburudani kwa nchini Nigeria, na hii ni kuhusiana na reaction ambayo 50 Cent kupitia hii interview ya MSNBC na Harry Meba alivyo react the way ambavyo msanii Tekno wa nchini Nigeria alivyosample kazi yake IN DA CLUB ya mwaka 2003 kwenye single ya Go ambayo ilitoka mwaka 2017. Kwenye hiki kipande, yani mwanzo kabisa, nataka nikupatie tangu mwanzo ambavyo ilikuwa, the way ambavyo conversations zilikuwa zinafanyika mpaka Meba kumlink ama kumhusisha na baadhi ya kazi ambazo wasanii nchini Marekani hata Nigeria wamekuwa inspired na yeye. Na kwenye mazungumzo haya sasa Meba kanapiga story na 50 na kumwambia kuwa unajua muziki ama kitu ambacho umekifanya way back, kuna wasanii ambao kwa sasa wameweza kuvutwa nacho and in some ways wameweza kufanya kutokana tu na wewe legacy ambayo umekwisha kuitengeneza. Sasa akamwambia kuwa hapa nina play kazi ambazo wasanii wamekuwa inspired na kazi zako za kimuziki. Akaiplay kazi ya Many Men ambayo ilitoka mwaka 2003, hii ni ya 50 Cent. Kisha akaiplay kazi ya Pop Smoke inaitwa Got It My Own ya mwaka 2020 ambayo pia amesample ama amechukua lines na zile melodies za Many Men, kazi ya 50 Cent mwaka 2003. Lakini ukishia hapo, host huyo akaiplay single 21 Savage ya mwaka 2020 ambayo pia ni Many Men title ya rapper 50 Cent mwaka 2003, lakini kidogo ipo kwenye usasa. Na haikuishia hapo, papo hapo Meba akaipiga single IN DA CLUB ya mwaka 2003 50 Cent na kujumuisha na single Go ya mwaka 2017 ya Tekno ambayo amesample. Yani ukisikiza kazi ya Go ya Tekno, ile sauti ya 50 Cent kwenye ile kazi ya In Da Club Go inasikika, lakini hata chorus ambavyo ameifanya ni kama ameibadilisha in some ways kuweza kuweka tu kwenye maadhi ya muziki wa Afrobeat na kwa tofauti sana tena tamu zaidi. Sasa Meba akamwambia unajisikiaje hivi ambavyo wasanii kwa sasa wanafanya juu ya kile ambacho wewe tayari umekwisha kukitengeneza? Na reaction ya 50 Cent ikawa ni kubwa, hasa alikuwa akismile zaidi pale ambapo In Da Club kazi yake ilipigwa na kisha Go ya Tekno ilivyopigwa tena kwenye maadhi ya muziki wa Afrobeat. Na maelezo yake tu in general akasema kuwa anafurahi kwani wanamfanya ajihisi bado ni msanii ambaye yupo hai, yani bado mchanga, lakini pia anavutiwa kuwa kile ambacho alikifanya way back kinawa inspire wasanii ambao wanafanya katika era yao, yani wanafanya kitu ambacho wapo kwenye era ya muziki wao kwa sasa, tena kwa kufanya kile ambacho yeye alikifanya zamani, yani mwaka 2003. Kwenye maelezo yake akasema teknolojia, mazingira na vitu vingi tu vya vinavyohusisha watu vinabadilika, lakini swala la feelings ni kitu ambacho kinabaki pale pale. Na wasanii kama hawa, yani kimaanisha Tekno, 21 Savage pamoja na The Late Pop Smoke, kwa kile ambacho walikifanya kwenye kazi zake za kimuziki wamefanya kutokana na experience ambayo wanaipitia kwa muda huo. Sikia hiki ambacho rapper 50 Cent amekizungumza hapa. Hii hapa ni SnS Management.
Not everyone's being invoked this way. So we made something. We made this airing for the first time on that. How does that make you feel?
No, it feels great, man. It keeps me younger. Because they right now, they are now, you know?
Why do you think, this is a kind of a funny question to answer, but why do you think from 21 out of Atlanta to Tekno out of Nigeria, they're inspired by you? Why?
Because they have that in their experience. Like the real side of things is in their experience too. So like 21 Savage, like Pop Smoke, that is the feelings on the record are identifiable. You know what I mean? Because like Many Men is like a war chant almost. You know, like in the Go Shorty is fun. It's what you would do in the nightlife as you start to, you know, party. Well, someone's birthday close to you would be a reason for us to go with intentions to enjoy ourselves on the highest level.
So it's, I mean, you're saying something deep, which is like, The world changes, the technology changes, but the feelings are...
Yeah. Feelings don't change. And how we respond to things, so they understand this is what their connection is to it. But it's a new group of guys that are wishing death on them, but they're in a similar scenario. So it makes sense for them to do that. Like now they'll say they're my ops. We wasn't saying that at that point.
Yeah.
You know what I mean?
That lingo, yeah.
Like, but they'll have a reasoning for why they connect with what they're saying, you know?
And does it matter, or is it a positive that you transcended out of that? I mean, that your story's known, but here you are doing something completely beyond that community you were raised in.
Oh, it's absolutely a positive thing. Like, I've had kids who were absolutely in love with me